Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa majina naitwa Cuthbert Midala, ni katibu tawala wilaya ya Sengerema. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 ambayo ni siku ya maadhimisho kumbukumbu ya mashujaa. Kama wilaya ya Sengerema tumeamua kuadhimisha siku ya mashujaa kwa kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya, lakini vile vile kupanda miti kwenye sekondari yetu ya Ibondo. Kuna miti ambayo pale tuna shamba la miti ambalo kuna miti ambayo ilikuwa imekufa. Kwa hiyo tumeona tuiongezee ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya mashujaa, lakini vile kufanya usafi kwenye hospitali yetu hii ya Mwabarui kama ilivyokuwa maelekezo ya serikali kwamba kwa maeneo yasiyo na minara ya mashujaa wafanye shughuli za kijamii. Na sisi shughuli za kijamii tulizochagua kufanya ni hizo mbili, kupanda miti lakini vile vile kufanya usafi katika hospitali yetu hii mpya ambayo kulingana na mazingira yake mara kwa mara tumekuwa tunakuja hapa kutokana na kwamba bado mazingira hayajakaa safi sana. Kwa hiyo hii kwa ujumla siku hii ya mashujaa tunakumbuka jitihada za mashujaa wa nchi hii ambao walipambana, walitumia uzalendo wao na nguvu zao kupambania nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kutambua mchango wao tunaendelea kila mwaka kuadhimisha siku hii ikiwa ni kutambua mchango wao mkubwa waliofanya kwa ajili ya kupigania nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa siku hii, lakini tumejitokeza pia watumishi mbalimbali wa taasisi, halmashauri, wote tumeshirikiana kwa pamoja, viongozi wa kisiasa, viongozi wa chama pia tulikuwa nao, tumefanya shughuli kwa pamoja na kwa kweli ni jambo zuri, linatuunganisha. Shughuli kama hizi zinatuunganisha kwa pamoja kufikia malengo ya pamoja. Asante sana.
Kwa jina naitwa Deus Sanduka maarufu Mheshimiwa Mawe, diwani wa kata ya Mwabarui. Leo tarehe 25 ni siku ya kumbukumbu ya mashujaa. Tuko mahali hapa kwa ajili ya usafi, kutengeneza mazingira yetu ya hospitali yetu ya wilaya ya Sengerema iliyo kata ya Mwabarui. Kazi hii tumeianza asubuhi, tumeitikia wito tukiwa na watumishi wa halmashauri yetu ya Sengerema, lakini pamoja na viongozi wa ODC wote kata ya Mwabarui, pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama vile wajumbe wa kamati ya siasa, tukiwa na wajumbe wa kamati ya siasa, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata, mwenyekiti wa CCM wa jumuiya ya wazazi, pamoja na viongozi wenye viti wa vitongoji wetu tukiwa nao hapa. Kwa hiyo kazi hii tumeifanya si leo tu, mara kwa mara tunafanya, tunakuja kufanya mazingira kuwa sahihi. Kwa hiyo kazi hii ni endelevu, na mpaka sasa tunaomba iwapo tunapopata mwaliko, wito, tuitikie kuja kutengeneza mazingira yetu. Kwa taasisi kama Sema Sekondari na wanafunzi wa form 5 form 6 tumeomba kwamba inapohitajika waje watusaidie, lakini pili, shule za sekondari pamoja na taasisi mbalimbali tunaomba kwamba si kwa ajili tu ya matukio, bali kwa siku yoyote ile yenye nafasi, ili waje kushiriki pamoja.
Kwa majina naitwa Elias Mmoja Panya, mwenyekiti wa umoja wa wazazi kata ya Mwabarui. Leo tarehe 25 mwezi wa 7 ni siku ya maadhimisho ya mashujaa. Jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla tuko hapa eneo la hospitali ya wilaya ya Sengerema ambalo kimsingi liko katika kata yetu ya Mwabarui. Kwa hiyo mimi natoa tu wito tusiishie tu maadhimisho kama haya kuja kufanya usafi. Ukiangalia eneo ni kubwa, wafanya usafi ni wachache. Niombe taasisi zote ambazo zimezunguka eneo hili na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla tuunge mkono, ikiwezekana kila wiki tufanye tukio kama hili.
Naitwa Anastasia Stanislaus Kisinza, ni mtendaji wa kata ya Mwabarui. Tuko hapa katika hospitali ya wilaya Sengerema kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mashujaa. Shughuli tuliokuwa tunaifanya hapa ni usafi na tupo tunaendelea. Tumeanza alfajiri na tunaendelea mpaka sasa hivi. Kwa wilaya yetu kwa siku hii ya mashujaa tunaazimisha kwa kufanya usafi katika hospitali hii, na tupo wataalamu mbalimbali, kuna viongozi wa siasa, kuna watumishi wa hospitali hii. Kwa hiyo kwa pamoja tumeungana kwa ajili ya maadhimisho haya na wote tumeshirikiana katika kufanya usafi.